Nasaha 24 TV.
Ni kisimamo kijulishe kwamba haijalishi wewe una umri gani, uliposimama litatokea lolote, utaondoka. Kwa hiyo kumbe maisha pamoja na kuwa tunakuwa na ruhuya kwa watoto wetu, ndoto, huyu atapita hapa, atapita hapa, atapita hapa, baadaye nikizeeka atakuja kunisaidia. Ni ndoto nzuri, lakini warabukum yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Wakati wewe unaweka ndoto yako, wekaga na akiba kwamba emergency ipo kama hii. Sheikh Juma, wengine hawakujui, yaani wewe ndo baba. Wewe sio wa kwanza kupata mtihani huu, kufiwa na mtoto. Kwa hiyo kuwa na subira. Watoto watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kiume, hakuna aliodumu juu ya miaka 5. Alizaliwa Qasim, alilelewa, umri huu akafariki. Mtoto wa Mtume huyo. Alizaliwa Abdullah, umri huu akafariki. Akazaliwa Ibrahim, umri huu akafariki. Watoto watatu wa kiume. Kwa hiyo hajawahi kubahatika kulea vijana wake kama wa kwake. Sasa siku alivyokufa Ibrahim, alisimama kaburini kama hivi, alilia sana. Alilia mpaka masahaba wakauliza, hata wewe? Akaambia, innal qalba latahzan wa innal aina latadma wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Hakika ya moyo unahuzunika, unauma. Nilikuwa na mategemeo kama binadamu, nilikuwa na malengo makubwa kwa huyu mtoto. Moyo umehuzunika, lakini moyo ukihuzunika unashirikiana na macho, macho yakatoa machozi. Lakini moyo na machozi yasitupelekee kuyasema yale ambayo Mwenyezi Mungu haridhiki nayo. Tuyaseme yale yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tuyaseme. Inna lillahi ma akhadha, hakika ya Allah vyote anavyovichukua ni vya kwake. Walillahi ma a'ta, na vyote alivyokupa ni vya kwake. Cha msingi ni kitu gani? Nafsi yoyote ina muda wake wa kuondoka, ni kusubiri na kutegemea malipo kwa Mwenyezi Mungu. Katika msiba huu wa kijana wetu wamekukimbilia watu wengi. Wako Wasamaria wema waliopita kule Nzovwe, wakaona mguu wa mtoto, wakatoa taarifa sehemu. Hao ni mmoja katika watu wa kuwashukuru pia kuweza kupata mwili ule kuuzika. Yumkini wapo au hawapo, lakini salamu zitawafikia, tunawashukuru. Kwani wangapi walichukuliwa na maji wakaliwa na samaki? Huyu amechukuliwa na maji ndani ya siku moja ampatikana. Tena jeshi la uokoaji wanasema kazuiwa na kauzi tu, kitu ambacho kwa macho ya kawaida uzi huu hauwezi ukamzuia mtu. Hii ni kuonyesha kwamba Allah alipanga kijana huyu apatikane, na leo watu wahudhurie kuja kumstiri na watu wapate ibra katika hilo. Lakini jeshi la uokoaji linafanya kazi na polisi. Polisi walipopewa taarifa immediately, polisi wako wapi? Asante kwa. Haraka wametoka na defender. Hii nafsi ni nafsi ya mtu kabisa. Kusema kwamba ni mtoto tu bana, achana naye achukuliwe aliwe na samaki. Walihakikisha wameenda haraka iwezekanavyo na wakamwokoa, wakamchukua kama taratibu zao za kazi zinavyoelekeza. Lakini wao wakafikisha kwenye mikono ya wengine. Madaktari nao walichanganyikiwa baada ya kupata huu mwili ukafika kwao. Dr. Mchivange, hizi timu jamani, mmeziona hizi? Huyu daktari wa rufaa, huyu askari, huyu zimamoto, kila alopata taarifa alikimbia kwa nafasi yake. Dr. Mchivange, tunakushukuru sana, mlisimamisha kazi zenu kwa ajili ya kushirikiana na familia ya Bwana Juma, na sisi sote kama familia tunawashukuru. Unajua, kwa wale wasiojua, huyu shekhe wiki 2 mdogo wake na huyu alianguka Akawa amepigiza sehemu ya kichwa, kwa hiyo amefenti mpaka hivi ninavyoambia hayuko sawa sawa. Amepata stroke, mtoto wa miaka 3. Amekaa nao hospitali pale wiki 2. Madaktari wamejitahidi sana. Wamefanyia operation, wamefanyia CT scan. Wakati huo kwa sababu familia huyu bwana inabidi huyu aende kwa rafiki yake pale Field Force angalau akalelewe pale. Kijana Jumapili wakati wanaruhusiwa huyu na mgonjwa, Jumapili akapata taarifa kwamba sasa huyo mtamleta nyumbani. Kijana furaha, furaha ya kurudi nyumbani. Akaona pia pale mbona kama anacheleweshwa, hebu ngoja niangalie uchochoro wa kupita. Sasa ni mtoto mdogo maskini ya Mungu. Alipopita ndo mwisho wa siku hakupita njia sahihi, amejikuta yuko kwenye maji na ndo. Kwa hiyo aliokuwa anauguzwa yupo mzima, aliokuwa mzima tumemzika. Hii ndo dunia. Niliona kwenye clip Sheikh wa mkoa aliomba dua kwamba huyu mtoto apatikane kama alivyopatikana Nabii Yusufu alivyokuwa amezamishwa kwenye kisima, baadaye wakapita wachota maji, wapita wa msafara wakamwopoa. Alimwombea dua hiyo, lakini baada ya nusu saa yeye mwenyewe ilibidi tena comment pale chini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya mambo Sheikh Juma, sisi sote tumekukimbilia wewe. Kuwa mjasiri, Allah atakupa badala nzuri kuliko huyo aliyotangulia.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.